Leo hii ukipata nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi, basi kuna nchi ambazo we mwenyewe unazijua kabisa kwamba hii nchi wanatoa elimu nzuri. Na kwa Tanzania, Watanzania wengi tukisikia wanaenda kusoma nje, basi kuna nchi kama Uingereza, Marekani, lakini pia China pamoja na India ndio nchi ambazo Watanzania wengi wanakimbilia huko. Lakini this time imekuwa ni mpya baada ya Watanzania kusikia kwamba Paula ameenda kusoma Uturuki. Watu wengi wanasema Uturuki kuna vyuo gani? Mbona Paula anakuwa ni mtu wa kwanza kusikika anaongea haya maneno kwamba anaenda kusoma Uturuki? Mara kwa mara tushazoea nchi nyingine, lakini Uturuki ni kozi gani au chuo gani ambacho Paula anaenda kusoma? Sasa kupitia Instagram ya Paula aliweza kuposti chuo kimoja na akasema hiki ndio chuo ambacho ninaenda kusoma. Ni chuo kizuri kabisa, ukitazama mazingira yako vizuri kabisa na nini, lakini bado Watanzania wana hofu na kusema kweli Paula anaenda kusoma huku nini, kwa sababu hata matokeo yake ya form 6 hatukuweza kupata kuyaona. Of course tulipata kuyaona matokeo ya mtoto wa Mona Lisa, alipata Division 1, huyo ni Sonia, lakini watu wakawa na hamu sana kuona matokeo ya Paula ya form 6 na hawadhani kama hata alimaliza vizuri form 6. Maneno ni mengi sana ambayo yanaongelewa kupitia Instagram, lakini kuna jambo ambalo limeibuka na ni kama siri ambayo imefichuka na kiukweli kabisa imeleta maneno mengi sana Instagram, na watu wanahisi kwamba huenda ni kweli kuhusiana na hili jambo ambalo linaongelewa sasa hivi. Basi ukitaka kujua ni nini, ni kuombe hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno la subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Of course, moja kwa moja kupitia Instagram, Uturuki tunaifahamu kama ni nchi ambayo Watanzania wengi wakienda kule basi ujue kuna kitu wameenda kukifanya. Mara ya kwanza kabisa alienda Muna Love, alivyoenda Muna Love alienda kufanya upasuaji na akajirekebisha, akajiweka dimpo, na this time tena amerudi huko Uturuki kwa ajili ya kurekebisha lips zake ziweze kuwa nzuri, awe na lips denda. Lakini pia ukiachana na Muna Love, kuna Mashalavu pia alienda huko huko Uturuki, na alipoenda Uturuki inasemekana amefanyiwa upasuaji na surgery hiyo kwa ajili ya kurekebisha matiti yake. Of course yeye tunamfahamu kwa kuwa na matiti makubwa sana, lakini inasemekana alipoenda huko Uturuki alienda kwa ajili ya kufanya upasuaji na kurekebisha matiti yake yaweze kuwa ya kawaida, yawe ya wastani, kwa sababu ile anasema ni mzigo. Sasa kuna comments mbalimbali ambazo zimekuwa zikimwandama sana sasa hivi Paula baada tu ya kusikika kwamba ameenda Uturuki, na kuna video pamoja na picha mbalimbali ambazo sasa hivi ameanza kuzipost akiwa huko Uturuki. Basi kuna comments ambazo watu wanamuuliza, wanasema Paula, tunaomba utuambie ukweli, au na wewe umeenda kufanya surgery kujibadilisha chochote katika muonekano wako ili uweze kuwa kupendeza zaidi, ili uweze kuwa mrembo zaidi? Kama umeenda kufanya surgery basi tuambie mapema kabisa, kwa sababu Uturuki tunavyojua sisi hakuna chuo ambacho kinatoa elimu nzuri kama nchi nyingine. Hayo ndio maneno ambayo mashabiki wanamwandama nayo sana sasa hivi Paula, na kusema huenda na yeye amefuata mkumbo wa Mashalavu, amefuata mkumbo wa Muna Love. Hayo ni maneno mbalimbali ambayo watu wanaongea sana moja kwa moja kupitia Instagram na kuhusiana na issue nzima ya Paula. Sasa tunajiuliza, kwa urembo wake Paula alionao sasa hivi, anaonekana kila idara amekamilika. Unahisi kama ni surgery kweli, ameenda kufanya surgery kweli Uturuki, unahisi ameenda kufanya surgery ya nini? Kwa sababu kama ni umbo, Paula ana umbo zuri sana na watu wengi wanamfananisha Paula na Fahyvanny. Wanasema Fahyvanny haingii hata nusu ya Paula kwenye upande wa umbo. Umbo la Paula ni zuri sana. Paula ana umbo zuri sana, watu wanasema hivyo. Lakini pia kwa upande wa sura, Paula ni mzuri, ni mzuri sana. Ukimtazama vizuri utajua namna ambavyo Paula alivyo mzuri. Lakini pia kwa upande wa lips, kila kitu Paula ameumbika kila idara. Sasa sijajua anaenda kufanya operation, anaenda kufanya upasuaji na marekebisho ya nini, kwa sababu hiyo ndio story ambayo sasa hivi inaongelewa sana Instagram na kusema Paula, tuambie ukweli, chuoni sidhani kama ungekuwa hadi sasa hivi hujaanza, na huko chuoni utaendaje na mama yako, na hadi sasa hivi mama yako hajarudi Tanzania. Basi kuna issue ambayo huenda Umeenda kuifanya moja kwa moja kupitia moja kwa moja huko Uturuki kwa ajili tu ya kujibadilisha muonekano wako. Na imeleta wasiwasi mkubwa sana kwa sababu Paula ni shabiki nambari moja wa modo pamoja na mwanamitindo wa Marekani anayefahamika kwa jina la Kylie. Hivyo huenda kuna vitu ambavyo anaiga kutoka kwa Kylie, na inasemekana yule Kylie ni mtu ambaye amefanya surgery nyingi sana ili tu kujibadilisha muonekano wake. Ni mtoto mdogo bado, ana miaka kama 24 hivi, lakini amefanya surgery mbalimbali kwa ajili ya kuonekana mrembo zaidi. Na kwenye Snapchat ya Paula anajiita Kylie. Ni namna gani ambavyo hii inaonyesha namna gani ambavyo Paula anampenda Kylie. Sasa kama anampenda Kylie, basi huenda kuna vitu vingine ameamua kuviiga kutoka kwa Kylie. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel pendwa kabisa inayokuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Cha muhimu zaidi ni uweze ukasubscribe hapo chini na kubofya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.